Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Muziki ni kama boxer.
Mm.
Unapokuwa we bingwa, watu wanahangaika kukutafutia bingwa upigane naye.
Tutafutie.
So mi kwa sababu nilikuwa ndo kama hivyo swags Mnyamwezi, so Jocelyn alivyokuja kama na swag, watu wakataka kunigombanisha naye, lakini kiukweli watu hawajui kwamba Jocelyn kapitia micharazo.
Ah. Mnyamwezi alileta ile. Ah. Ah. Ah, amepita micharazo.
Okay.
Yeah.
Okay.
Akiwa hajulikani, tumemkaribisha micharazo, tumemuonesha jinsi ya kurap, tumemfanyia vitu vingi.
Mm.
Alikuwa yeye kasha rekodi kabla yetu.
Mm. Okay.
Jocelyn ana nyimbo na Richuani before enzi za game hiyo.
Yeah. Lakini hakuwa na style kama ile ya kwake kabla
Alikuwa anachana vile.
Alikuwa anachana, lakini alikuja tukafanya vitu tukashirikiana.
alipofika.
Sio yeye, hata Makamua.
Mm, mm.
Makamua amepitia micharazo, hata yeye akija ataongea hapa, najua mtamkaribisha.
Micharazo. Mm.
So yeye baada ya kutoka, mimi mwenyewe nilishangaa kuona watu wananishindanisha naye na baadhi ya wadau ambao walikuwa na afanya nao kazi. Mungu amrehemu Steve B.
Ah.
Steve B alikuwa anafanya naye kazi. Unajua wafanya biashara wanapenda ku pull up kitu ili waendelee.
Of course.
So watu waka pull up.
Biashara.
Umeelewa kwamba Jocelyn na kweli wakali kwanza ni wakali mpaka leo mimi naamini ni wakali.
Yeah. Wakali.
So ilikuwa hivyo, lakini behind the camera mimi na Jocelyn tulikuwa tunaonana daily.
Mm. Okay, mlikuwa mnakutana.
Akatoa perfume, yeye mwenyewe hajaisikia redioni.
Ah. Mm.
Tumesikia mimi na yeye tuko pamoja.
Mm.
Tunatafuta radio, ni bwana jamaa kapiga simu. Oe, perfume inapigwa. Mimi niko na Jos Magomeni.
Mm. Mm.
Mnaanza kutuni radio nini kusikiza.
Tunatune radio tunasikiza bwana mwanangu toka kapiga mwana producer aitwa Jonas miaka hiyo.
Mnasikia. Eh, Jonas.
Mwanangu bonge la ngoma da Jocelyn.
Ah.
Anatoka tunamuona mshikaji mmoja. Mshikaji mmoja hajairekodi, tunaijua watu wote maskani kwa sababu Jocelyn alikuwa na kipaji cha kupiga biti yake.
Mnaifahamu. Okay. Ah, alikuwa na
Mdomoni ile.
Anapiga biti yake, anaimba na nyimbo yake.
mdomoni.
So mshikaji mmoja tunaijua, perfume tunaijua, Nite Basi mimi naijua, haijarekodiwa.
Ah, okay. Ah. Ah. Okay.
Okay.
Umeelewa?
Kwa kumbe alipitia kwenye mikono
Kwa hiyo huku behind kulikuwa na maisha
Behind the
hiyo.
fulani mengine kabisa ni ambayo tofauti na tulikuwa tunasikia sisi.
camera mengine kabisa. Lakini kwenye game ilionekana mimi na beef na Jocelyn, na tulivyotengeneza dhahabu ndio ikaonekana da. Lakini sikufichi, mtu ambaye sijawahi kumfikiria kabisa ni Jocelyn.
Kabisa. Jocelyn.
Okay.